I want you to tell me kwamba we are here kwa sababu Dar es Salaam Port, we are trying to maximize all the and optimize all those opportunities ziliko pale, lakini as we can see the Tanzania economy moving, we need to have a valve somewhere where ambapo Dar es Salaam Port inapumulia na inaweza ikapumua efficiently. Mtu anatoka huko anasema naenda Dar es Salaam, you know beforehand kwamba ukienda Dar es Salaam you're going to have a waiting time ya 12 days. You Google and say what is the alternative ya kwenda Tanga? But Tanga is 4 days. Sema siendi Dar, nakwenda Tanga, tashusha mzigo, and then they transport it by land to wherever they want to go. After all, Dar na Tanga pana distance ya only 4 hours, 5 hours maximum. Hakuna mtu sababu kwamba anakwenda Mombasa hapo anakaa 6 7 days wakati tuko Tanga. Tanga hapa na Mombasa, wafanyabiashara wengi wa Tanga wanafanya biashara zao Mombasa. Believe me, kuna watu wanaondoka hapa asubuhi wanakwenda Mombasa wafanya mambo yao, jioni wanarudi. Wengi. Kwa hiyo maybe we are our own reason of the limitations that we are putting on Dar es Salaam by not seeing the opportunities that Dar es Salaam creates for others. Sijui kama nimelisema vizuri. Inawezekana kwamba tumeifunga Dar es Salaam kwa sababu hatujaangalia opportunities ambazo Dar es Salaam inawatengenezea wengine. Hiyo hiyo Dar es Salaam, hayo matatizo ya Dar es Salaam ni opportunity, fursa kwetu sisi wengine. Sasa Eric kwa hapa na meneja wa bandari ya Tanga, nimewaambia and I keep on saying kwamba regional government ya Tanga thinking yetu ni kwamba sisi we will be the express valve ya kupumulia Dar es Salaam. When Dar es Salaam is successful, Tanga is successful. We don't need Dar es Salaam to fail so that Tanga can be successful. That's not how it works. Maana hilo kwamba it's very important kwamba we don't want Dar es Salaam to fail ili Tanga iwe. No. We actually want Dar es Salaam to succeed kwa sababu kwenye increased traffic ya Dar es Salaam, that's where we enjoy. If Dar es Salaam fails, no one wants to come to Dar es Salaam.
Kwa hiyo ndio maana hii workshop hii washa imeitwa washa ya Port Community. Yaani ni jamii kubwa sana ya bandari ambayo tuko na lazima wote tuongee lugha moja. Hauwezi ukafanya jambo TPA, TASAC asilijue, private sector asijue, TICTS asilijue likafanikiwa. Ndio maana tunatafuta hizi forum za kukaa pamoja ili tunapofanya jambo tunakubaliana kwa pamoja. Unaweza ukafanya jambo mwingine akakukwamisha. Taasisi ya serikali zote tuko pale 32, mtu anaweza kufanya moja jambo mwingine akamkwamisha. Kwa hiyo lazima wote tushirikiane. Ndio maana ya hii washa ambayo tumekutana. Na mimi nishukuru sana kamati ya maandalizi kwa sababu imekusanya wadau wote muhimu ambao wanapaswa wawepo, na nimeshukuru sana kwa wote waliohudhuria. Tumefanya Tanga ili tupate kwanza nafasi ya kutosha nje ya shughuli zetu za kazi, lakini pia tumefanya Tanga tuangalie uwezekano wa kuangalia bandari ya Tanga kama bandari ya mbadala baada ya Dar es Salaam. Dar es Salaam inapozidiwa, Tanga itoe na aueni, na kama alivyozungumza mkuu wa mkoa pale, Tanga ndiyo valve ya kupumulia, na ndio maana tumewaleta wadau pia waone kwamba pia kuna fursa Tanga, na sio lazima bandari itumike ya Dar es Salaam tu, tunaweza tukaleta hata meli Tanga huko. Bandari ya Tanga inakamilika na mwezi Juni itaanza kutumika, na tuna jeti za mafuta hapa. Unaweza ukaleta meli ya mafuta, unaweza ukaleta meli ya general cargo, unaweza ukaleta meli ya container Tanga. Kwa hiyo ndio maana tumekusanyika hivi.
Kama nilivyosema, kikubwa ambacho kinajadiliwa hapa ni changamoto ambazo zimeonekana kusababisha msongamano katika bandari ya Dar es Salaam, kuongezeka kwa meli, lakini pia vile vile kwa kuongezeka kwa fursa mbalimbali za kiuchumi duniani.
Kwa hiyo bandari zote zimekuwa na changamoto ya kuwa na shehena nyingi, lakini pia vile vile ucheleweshaji wa kuja kupakua mizigo na kupakia mizigo kwa njia ya usafirishaji kwa njia ya maji, kwa maana ya meli nyingi zimekuwa zikichelewa katika bandari nyingi, si Dar es Salaam pia peke yake. Kwa hiyo wadau wote wa sekta hii muhimu wamealikwa hapa ili kutoa changamoto zao. Kuna mawakala wa meli hapa, kuna mawakala wa forodha, lakini pia vile vile kuna wafanyabiashara wakubwa ambao wapo na watatoa changamoto ambazo wanazipata ili sisi kama wadhibiti, lakini pia vile vile kupitia Mamlaka ya Bandari Tanzania kuona jinsi gani kwa pamoja na kampuni binafsi ya TICTS jinsi gani tunaweza kuboresha huduma ili kupunguza gharama za usafiri kwa njia ya maji, lakini pia vile vile kupunguza gharama za uzalishaji kwa viwanda, lakini pia vile vile kupunguza gharama za bei za vitu.